Mchezaji wa Liverpool Mohamed Salah ni ameonyesha kuchukizwa na kitendo alichokifanya na peji ya mashabiki wa Liverpool iitwayo Anfield Edition. Peji hii inajihusisha sana na kuposti maudhui ya timu ya Liverpool. Sasa siku ya leo ya tarehe 3 ya mwezi wa 9 imeposti picha ikiwaonyesha mchezaji Luis Diaz pamoja na Darwin Nunez ambao tayari wamekwisha ondoka kwenye klabu hiyo ya Liverpool na wakiwafananisha na maingizo mapya ambayo yameingia kwenye timu hiyo ya Liverpool na kuchukua namba zao. Hapa namzungumzia mchezaji kama Florian Wirtz pamoja na mchezaji Alexander Isak. Lakini hii peji iliposti hizi picha lakini pia ikasindikiza na caption ambayo hiyo caption ilikuwa ikiuliza kuwa ni dirisha gani au replacement ipi ambayo ilifanyika na ilikuwa bora zaidi kwenye historia ya maisha ya soka. Sasa hii imetafsiriwa vibaya kidogo na mashabiki wengine wengi ikiwemo pia na Mo Salah kuja kukoti kwenye hii tweet na kuposti na kuandika maneno yafuatayo yakitafsiriwa kuwa "Vipi kama tukisherehekea usajili mkubwa bila kuwakosea heshima mabingwa wa Premier League." Na kama unavyojua mchezaji Luis Diaz pamoja na Darwin Nunez sasa hivi wameshajiunga na timu zingine. Nunez yuko pale Al Hilal pale nchini Saudi Arabia, lakini pia Luis Diaz amejiunga na timu ya Bayern Munich ya pale nchini Ujerumani. So hii tweet imeenda viral sana kwenye mtandao wa X, zamani Twitter, na baadaye Anfield Edition wakarudi kuja kuonyeshwa kuwa na jinsi gani na wao hawakuwa wanamaanisha hivyo kama Mo Salah alivyokuwa ameichukulia. Ni kwamba wamepost tweet, lakini ikiwa ni sehemu tu ya kuhitaji watu waonyeshe zile hisia zao kwenye moja na mbili za usajili, lakini hawakuwa wanakusudia moja kwa moja kwenye kuwa disrespect hawa wachezaji ambao tayari walishakwisha pita kwenye viunga hivi vya Anfield. Una maoni gani kupitia hiki kinachoendelea sasa hivi kati ya Mo Salah pamoja na Anfield Edition? Mimi naitwa alfaTMZ, mpaka wakati mwingine, bye bye.